Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, ambapo tunashuhudia Manara ni miongoni mwa watu ambao wana trend sana katika nchi ya Tanzania, ambapo tunashuhudia miongoni mwa Watanzania wanaoishi Marekani, Mange Kimambi ameweza kuposti baadhi ya video zikimwonyesha Manara akiwa na warembo tofauti tofauti, ambapo tunashuhudia Bugatti ni mmoja tu Tanzania ambaye kwa upande mwingine hadi wadada warembo wanadata kwake. Kwa hiyo ukiangalia video hizo zinamuonyesha Manara kama akiwa faraga hivi na warembo hao wakibusiana, sometimes wakikumbatiana na kupiga story mbili tatu za hapa na pale. Kwa hiyo tunashuhudia Mange Kimambi ameweza kuzivujisha kwa sababu Mange anadai kwamba Manara anatembea na wanawake tofauti tofauti. Sasa mara baada ya Mange Kimambi kuweza kulifanya hivi kupitia Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kinaendelewa kufanywa na Mange Kimambi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ni miongoni mwa Watanzania ambao wana application yake ya umbea, lakini application hii inatumika sana zaidi kuposti yale mambo maovu ambayo yanafanywa na baadhi ya wadau mastaa sambamba na Watanzania wengine. Sasa Manara ameweza kutoa neno mara baada ya picha zake kuonekana katika application ya Mange Kimambi. Manara anasema hivi: dada yangu kipenzi, ngoja na mimi nitumie mtandao huu huu ulionishauri majuzi kuhusu aina ya mke wangu ajaye, kukushauri kwa upendo mkubwa nilionao kwako. Vita zote za sasa unazopambana na kuwazalilisha wenzio, zingatia zina mwisho mbaya, zina mwisho mbaya. Hawajawahi waja wengi kwa mpigo na kwa miaka mingi wakadhalilika wao tu. Una zaidi ya miaka 15, ni mapambano tu ambayo mengi yamevunja hadi ndoa za watu makazini. Wapo hata waliopoteza ajira. Ushaharibu sana biashara za watu, ushawatukana hadi viongozi wakubwa wa nchi, tena matusi ya nguoni. Utetezi wako mkubwa ni kwamba wewe unaleta habari, yes, lakini lazima uzichuje kuepuka fedhea za wenzio wenye watoto kama wewe. Tambua hawa uliodhalilisha nao wana Mungu, na usizani Mungu siku zote ataacha kusikia kilio chao. Lakini pia stori zako nyingi ni za kutunga kama ulivyotunga ya mimi na Tigo bila ushahidi wowote wa demand letter yako ya kubuni. Tunavyokujua ungeiweka public. Na utunga uongo ili hapo iwe active, na uchukia sana kutokuwa wa kwanza kupata story, na hapo ndipo hupata hasira na kutunga hata uongo. Ulinihusia juzi na mimi na kuhusia hapa hapa Insta uliponihusia. App yako inaingiza maokoto, lakini kuwa na kiasi. Najua pia upendi kuambiwa ukweli kwa kuwa umejipa uungu fulani hivi ili kuendelea, malipo yake yanaweza kuja kuishtua nchi kama si dunia. Narudia, sijakukataza na sikushauri uachane na app yako na umbe wako, lakini kiasi ni muhimu sana. Leo hao hao wanaokushangilia wanasubiria yako wakuulize kiko wapi, na wapo wengine kuliko unavyodhania, na wapo wengi kuliko unavyodhani. Najua wabongo wengi hupenda umbea na habari za watu, lakini wewe kama mzazi na mwanamke uliyejaliwa akili za kutosha, tumia elimu ya kiasi na pia kataa uongo wa kuzusha, utafika mbali mno. Najua pia ulivyotengeneza brand ya kuongopewa na wabongo, sio rahisi upewe ushauri huu hadharani, ila pokea hii, malipo ni hapa hapa duniani. Manara akaendelea kusema hivi, akamwambia Mange Kimambi, na kuomba sana kama vile ulivyoniomba na mimi juzi, umri wako na hiki unachoendelea kufanya ni mbingu na ardhi. Fitni hiyo ishajongea sana soon utajukuu. Bad luck, unatamani upate lango jipya baada ya huu ushauri mzuri, lakini level yangu ya kukupuuza ushaijua ilivyo. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akizungumzia kwa jinsi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akiendelea kuposti baadhi ya picha zikiwaonyesha watu wakiwa faraga. Ndio hivyo ameweza kuvujisha vipande vya video vikimwonyesha Bugatti akiwa na wanawake warembo kweli kweli wakiwa katika mapose murwa, tena mengine wakiwa kitandani. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kinafanywa na Mange Kimambi na kilichomkuta Bugatti, semaji la wananchi. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.